Na nimefurahi tunapata nafasi ya kumwombea. Viongozi wangu wa dini, nawaombeni sana tuendelee kumwombea mama. Tumwombee mama, ampe maisha marefu Mwenyezi Mungu, lakini pia ndoto yake iweze kutimia ya kuhakikisha Tanzania yenye neema ambayo kila sekta ameigusa. Baada ya kusema hayo, kakangu Kadogosa, wewe ni zaidi ya kaka kwangu na wala siogopi kuja kwako. Mimi ni mdogo wako, umenifungulia mlango, muda wowote ninakuja kwako. Ndio maana mimi nimetoka nje nimekuja, na uniambie nilale hapa, niko nitalala. Hata ukiniambia tukae hapa wiki mbili zote tuzungumze, tutakaa tunazungumza. Simiyu na Bariadi ni ya kwetu wote. Na bahati nzuri nikipita huko barabarani, sehemu ambayo niliwahi kuishi, sehemu ambayo watu wana upendo sana katika nchi hii ni watu wa Bariadi na watu wa mkoa wa Simiyu. Wana upendo mkubwa sana. Kwa hiyo kakangu Kadogosa, uendeleze huu mshikamano, wewe ni mtu mwema sana. Lakini nimejifunza wewe sio tu unapenda viongozi, wewe unapenda wanadamu wote. Kwa sababu ungekuwa unapenda viongozi usingenikaribisha mimi. Mimi sio kiongozi tena. Mimi ni mjumbe tu kama mjumbe wa kawaida. Sina cheo chochote, ni mwanachama tu wa CCM basi, wala sio meki wala sio nani. Mimi ni mwanachama tu wa kawaida wa CCM, hata sio diwani pia, sio chochote. Lakini Kadogosa kanialika. Kwa hiyo nichukue nafasi kakangu Kadogosa, Mwenyezi Mungu atakulipa na baraka atakupa. Na wewe ni mtu wa watu, nimemwona kakangu Majidi pale. Ni mtu mwema pia. Lakini wa Makonde wana usemi, wanasema, naomba sijui kwa Kisukuma wanasemaje, ambao ni usemi maarufu sana. Hata kwenye Qur'ani inaweza kusema, na jamaa utanishaisha, anasema fabi ala rabbikum tukadhibani, ni neema gani mnakanusha wanadamu kama sio neema ambayo mmepata, si ndio? Kwa hiyo kupewa Sura Ar-Rahman, kupewa Kadogosa ni neema kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo wewe ukikanusha, siku moja tu maji yakikatika hapa, watu wote mnampigia mkuu wa wilaya, maji hamna, lakini akiwepo maji wala mtamje Mungu msema Mungu tunakushukuru kwa kuwepo maji. Lakini neema ikitoka unaanza kukumbuka. Kwa hiyo Kadogosa amekuja ni neema kwetu kwa Wanabariadi, hata neema kwa watu wa Mtwara pia. Kwa hiyo jamani, mimi nawashukuru sana, sijaja kuwachosha. Nimefurahi, nimeona marafiki zangu. Kikubwa tuendelee kumwombea rais wetu, tumwombee baba yetu mzee ambaye kila mwaka anatukutanisha hapa. Lakini kinachonifurahisha ni kuoanisha dua ya Mheshimiwa Rais na mzee wetu mpendwa ambaye ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo hilo ndiyo jambo kubwa na ndiyo misingi ya wanadamu. Sisi tumeambiwa mzazi akitangulia, kazi yako kubwa ni kumwombea dua kwa Mungu. Kadogosa, unafanya jambo jema na ni jambo la Mungu. Asiyolitaka huyo achana naye.